Senior Administrator Nineveh Headquarters chini ya Profesa John Mweresa Kivuli. Mungu wa amani awabariki. Nakaribisha Madhe atuletee kiongozi.
Bwana asifiwe. Profesa pamoja na makuhani wote, hamjambo? Jambo jambo. Habari ya mwaka mpya. Happy New Year. Kuna furaha? Washiriki wote, viongozi wote ambayo wamefika siku ya leo, hamjambo wote? Jambo jambo. Jambo ya ushuhuda. Bwana asifiwe. Mko na furaha? Mwenje. Sasa mkamba mnayanza. Mrarura. Basi asante wamama, muwe na nguvu hivyo. Najua tunainuaka wazee, si namna hiyo? Kwa hivyo mkae ngangari, hata vijana. Mtoke vile mmetoka hivi, mnasikia kuna ushuhuda ingine itakuwa upande wa Hamisi. Tena mtoke hivyo, Mungu awapatie uzima mnapoenda. Maombi ambayo tunaenda kupata leo iwapee nguvu tena, tutakuwa huko, si namna hiyo? Na tusaidie tena wenzetu, si namna hiyo? Kwa hivyo ni asante nyinyi kufika pamoja nami, nina furaha. Na wakati nilikuwa ninakuja nikapata simu ya Mama Lois Kose. Sijasikia mkisema hapa, amesema niwasalamie. Muyanjire mbuko emirembe ja Mama Lois. Lois Akosa. Aboye musiesie bilenge bikhaire. Mulindwe daktari.
Asante sana. Na mic ingine nataka kutumia Kiingereza, mwingine abadilishe kwa Kiswahili ama kwa Kiluhya. Bwana asifiwe. Salimie mwenzako, mkaribishe kwa ibada. My theme today is calm yourself, the storm will pass.
Injili ya leo ni ya kusema ya kwamba gharika itapita.
So you need to calm yourself. Be calm.
Inatakana uwe mtu mtulivu.
Semeni, calm yourself, the storm will pass.
Semeni tumetulia kwa sababu gharika yaja. Semeni hivyo.
Itapita, gharika itapita. Itapita, itapita.
Kwa sababu gharika itapita. Semeni tumetulia kwa sababu gharika itapita. Amen. Thank you.
Sema tulia kwa sababu gharika itapita. Mwenzako hii, mwambie mwenzako tulia kwa sababu gharika itapita.
Tulia kwa sababu gharika itapita.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nitumie Kiswahili ama niende kwa Kiingereza?
Nenda Kiswahili.
Nitumie Kiswahili? Yeah. Basi wacha niende kwa Kiswahili basi.
Thank you.
Kiingereza ni kusema calm yourself, the storm will pass. Yaani tulia kwa sababu gharika itapita. Kila mmoja wetu kuna wakati ambapo unajishuku. Hata bila mtu kushuku unaweza kujishuku. Hata kama uko na kila kitu, kuna wakati unafikiria huna. Na kama huna, kuna wakati unafikiria uko navyo. Kila wakati binadamu ukiwa kwa upande huu mwingine, bado upande mwingine unakudai. Ukiwa na vyakula vingi sana, unahisi labda ungekosa. Na ukikosa, unahisi uwe na vyakula. Ukiwa na elimu nyingi sana, kama sisi ambao tumesoma kwa maprofesa, bado tunadai ya kwamba hatujasoma, tunataka kujifunza. Mtu ambaye hajajifunza na hana PhD kama mimi anaona amesoma. Mtu amesoma anaona hajasoma. Unanisikiza kweli? Ubaya ni kwamba mimi nazungumza kifilosofia. Kwa hivyo kama nyinyi Waisraeli hamjanizoea kuzungumza kifilosofia, mtangoja yule atakuja nyuma yangu, labda atazungumza lugha yenu. Mlinipeleka shule na lazima niwapeleke kwa lugha ambayo inaenda sambamba na ulimwengu. Nataka kuzungumza kuhusu wewe.